أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيقول المولى سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقال أيضا: لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya utangulizi hunu, maudhui yetu katika kikao chetu cha leo ni kuweka wazi kuhusiana na suala la uadui wa Ibn Taymiyah kwa Ahlul Bait. Tushaeleza katika vikao vingi ya kwamba Ibn Taymiyah ni katika maadui wakubwa wa Ahlul Bait, khasatan al-Imamu Ali bin Abi Talib na watu ambao kwamba walikuwa wamemzunguka. Na hili katika kikao cha leo tutapenda kuliweka wazi kabisa. Awalan, tukiangazia uadui wake dhidi ya Ahlul Bait katika kitabu chake Minhaju Sunna, tutapata ametilia shaka hata Uislamu wa alimamu Ali bin Abi Talib. Ukisoma kitabu chake hiki ambacho kwamba kinaitwa Minhaju Sunna, ambacho kwamba hakikatan ilibidi kiitwe Minhajul Bid'a. Minhaju Sunna katika mujalladi wa 7 chapa ya Darul Hadith ukurasa wa 87, yosema Ibn Taymiyah, hiki kitabu alikuwa yuamradi al-Imam Ibn al-Mutahhar al-Hilli, kaandika kitabu kuhusu masala ya imama. Kwa hivyo akaandika kitabu chake hiki kumradi Ibn al-Mutahhar. Hatupo katika kueleza ni nani ambaye kwamba yupo katika sawa, ni nani hayupo katika sawa. Tupo katika kujadili ibara za Ibn Taymiyah. Ibn al-Mutahhar alitumia aya hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isemayo was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun. Ametumia aya hii kuthibitisha ubora wa alimamu Ali bin Abi Talib kwa sababu yeye ni katika watu wa mwanzo wa kusilimu. Sikiza Ibn Taymiyah alipokuja kujibu sasa. Asema qauluhu, kauli yake, yani kauli Ibn al-Mutahhar, wa hadhihi al-fadila, na fadila hii ya kwamba Ali bin Abi Talib ndio mwanzo kusilimu, lam tathbut li ghairihi min as-sahaba, haikuthubutu kwa asiyekuwa yeye, kwa wengine wasiokuwa yeye miongoni mwa masahaba. Ibn Taymiyah asema mamnu'un, hili limezuiliwa, haliko hivyo. Taban hakuna neno. Asema fa inna an-nasa, hakika watu, mutanazi'una, wamezozana, fi awwali man aslama, nani wa mwanzo kusilimu? Faqila, kukasemwa Abu Bakri awwalu man aslama, Abu Bakar ndio mwanzo wa kusilimu. Fahuwa asbaqu islaman min Ali, basi ndio aliosilimu mwanzo kuliko Imam Ali kulingana na kauli. Taban hakuna neno. Waqila, na kumenenwa, inna aliyan aslama qablahu, hakika Ali amesilimu kabla ya Abu Bakar. Lakini Ali kana saghiran, alikuwa ni mdogo. Iltafitu jayidan. Wa islamu sabiyi, na uislamu wa mtoto mdogo, fihi nizaun baina alulama. Subhanallah, a'udhu billahi minan nifaq. Asema kuna mzozo katika kuswihi uislamu wa mtoto mdogo kwa wanazuoni. Hatuko katika kueleza ya kwamba Al-Imamu Ibnu Abdil Barr katika wanazuoni wakubwa wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa, katika kitabu chake Al-Isti'ab Amerajihi kwamba al-Imamu Ali bin Abi Talib mtume alipotumilizwa alikuwa na miaka 13. Sasa 13 ni kitoto kidogo hicho. Sema wala nizaa, wala hakuna mzozo fi anna islama Abi Bakri akmalu wa anfa'u, ya kwamba Uislamu wa Abubakar ndio ulikuwa uko kamili na wenye manufaa. Kwa hivyo mpaka hapa ashatwambia kwamba Uislamu wa Alimamu Ali bin Abi Talib haukuwa kamili kwa sababu kuna mzozo katika kuswihi Uislamu wa mtoto mdogo. Taban, unajua hapa amechanganya mambo ili kutaka kumtia mchanga wa macho Muislamu wa kawaida asiyekuwa na maarifa. Ukirejea katika vitabu vya fiqhi kulikuwa kuna mizozo ya fuqaha kuhusiana na watoto wa makafiri wale katika zile futuhati ziitwao alfutuhatu lislamia. Je, wale watoto mathalan wamekufa katika zile vita, je, watazikwa katika makaburi ya Waislamu? Hawatozikwa? Wataswaliwa? Hawatoswaliwa? Kauli za ulama zilikuwa zahusu hao, lakini kazitoa kule kaja kumtabikisha Imamu Ali. Taban ni unafiki tu. Asema kisha وأسبق على الإطلاق على القول الآخر فيقال علي، فكيف يقال علي أسبق منه بلا حجة تدل على ذلك. طبعا hayo yote ni maneno ya kinafiki kwamba kwa nini mseme kwamba Imam Ali ndo aliosilimu mwanzo wakati hakuna hujja juu ya hilo. Hujja iko akhi. Sasa mumeona unafiki wa Ibn Taymiyyah. Taban ukitaka kuelewa, je, Ibn Taymiyyah alikinai baada ya hapo kwamba Imam Ali ibn Abi Talib Uislamu wake uko safi? Tufunue vitabu yake hii, kitabu chake hiki katika ukurasa wa 153 katika mujalladi wa hii iko na mujalladi mbili mbili, katika ukurasa hunu wa mujalladi wa 8 ukurasa 153 asema fakana islamu thalathati, basi ukawa Uislamu wa watatu hawa Abu Bakar, Umar na Uthman, mukhrijan lahum min alkufri biittifaqi almuslimin, ulikuwa umewatoa katika ukafiri kwa itifaqi ya Waislamu wote. Wa amma islamu Ali, ama Uislamu Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufri, je, Uislamu wake ulikuwa ni wenye kumtoa katika ukafiri? Asema ala qaulaini mashhurain, kuna kauli mbili ambazo kwamba ni mashuhuri kwa ulama. Wa madhhabu Shafi'i, na madhhabu ya Shafi, anna islama sabiyi, ni kwamba Uislamu wa mtoto mdogo ghairu mukhrijin lahu min alkufr, si wenye kumtoa katika ukafiri. Idhan mpaka hapa tumeona katika mujalladi wa 7 na tumekuja katika mujalladi wa 8, mpaka sasa bado Ibn Taymiyyah hajakinai, je, Uislamu wa Imam Ali bin Abi Talib ulikuwa uko sawa ama hauko sawa? Ayuha aluqala, ayuha alalimun, ayuha alahrar, ayuha aluqala, oneni ibara kama hizi. Sasa mwataka binadamu kama huyu tumuite nani? Tuendelee kumuita Sheikhul Islami ama tutoe hukumu kulingana na maneno yake kama haya? Taban yati majnun akhar, yuaja mwendazim yuwasema hal anta adra bimaqalati Ibn Taymiyah min shuyukhik, wewe mbona wasema hivi kuhusu Ibn Taymiyyah? Kwa hivyo wewe mjua zaidi Ibn Taymiyyah kuliko mashekhe zako, mbona hawamkufrishi? Aqulu lahum naam. Sasa mpaka sasa hivi tushaona kwamba Ibn Taymiyyah yashuku fi islami al-Imam Ali. Sasa tuja akizungumzia Uislamu wa Muawiya ibn Abi Sufyan, tushasema kwamba hizo ni akwali za fuqahai ambazo kwamba zilikuwa zahusiana na mateka wale wa makafiri katika zile alfutuhat. Je, watazikwa katika makaburi ya Waislamu ama la? Kwa hivyo hizi ni mambo mengine, na kuhusu alimamu Ali bin Abi Talib haya ni mambo mengine. Kwa hivyo hatutaki kuzungumzia kuharif ama kuchakachua Ibn Taymiyyah maneno ya Imam Shafi, hatutaki kuyanukulu maneno ya Imam Shafi, hatutaki kuzungumzia ikhtilafu za fuqaha za ulama tarikhi. Wengine wamesema Uislamu alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, baadhi ya ulama wamesema alikuwa na miaka 18 hasa alimamu Ali bin Abi Talib. Taban tuyacha hapa. Sasa tukija akizungumzia Muawiya bin Abi Sufyan, sasa ndio mfahamu kwamba hadha al-insanu kana umawiya al-hawa. Mfahamu kwamba Ibn Taymiyyah lengo la kuandika kitabu hiki Minhaju Sunna, Minhajul Bid'a, lengo lake ni kuwadunisha Ahlul Bait na kuwainua Banu Umayya. Asema Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa, asema waqad suila an islami Muawiya, aliulizwa kuhusiana na Uislamu Muawiya, Majmuu al-Fatawa mujallad wa 4 sahifa 453, fa ajaba bihamasin shadidin qailan. Sikizeni alivyojibu sasa kwa hamasa kubwa kabisa, asema imanu Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Asema suila an islami, aliulizwa kuhusu Uislamu wa Muawiya, lakini akasema imanu, kaabir imana. Kuna tofauti baina ya imani na alislam, si ndio? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Kuna tofauti taban. Imanu Muawiya, asema imanu wa Muawiya bin Abi Sufyan tena radhiyallahu anhu, asema thabitun bin naqli almutawatir, imani yake imethubutu kwa nukulu ambazo kwamba ni mutawatir, wa ijma'i ahli alilmi, na ijma'i ya watu wa elimu. Aliulizwa an islamihi walakinahu abara anil iman. Kisha baada ya hapo akadai kwamba imani ya Muawiya imethubutu kwa nukulu ambazo kwamba ni mutawatir kabisa. Yani huu ni ushahidi ambao kwamba lau Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam angeliulizwa kuhusu Muawiya, wallahi asingelisema hivi. Sasa sijui yeye Ibn Taymiyyah haya ameyapata wapi, Allahul musta'an. Kisha baada ya hapo akahawili, yani kusema si Muawiya afahamika alisilimu fathu Makka, akahawili baada ya hapo kwa ibara mbele za kidogo akasema kwamba Muawiya alislimu kabla ya fathu Makka kwa miaka miwili. Sijui Uislamu aliupata wapi sasa. Kisha baada ya hapo sikia maneno hatari ambayo kwamba alosema Ibn Taymiyyah kumuhusu Muawiya bin Abi Sufyan, akasema waman qala an Muawiyata wa amthalihi, na yeyote mwenye atasema kuhusu Muawiya na mfano wake, mimman dhahara islamu, katika wale ambao kwamba ulidhihiri Uislamu wao, wa salatuhu, na swala yake, wa hajjuhu, na hija yake, wa siyamuhu, na Uislamu wake, annahu lam yuslim, ya kwamba hakuslimu, wa annahu kana muqiman ala al-kufr, na kwamba Muawiya alikuwa bado alikuwa na ukafiri. Asema fahuwa bimanzilati man yaqulu dhalika fi ghairihi, basi huyo itakuwa ni kama ameelekezea haya maneno kwa wengineo wasiokuwa Muawiya. Yani mwenye kutilia shaka Uislamu wa Muawiya, taban huko ulama waliomili upande huo, asema ni kama mtu aliotilia shaka Uislamu wa Abubakar na Umar na taban tutaona hapo mbele. Asema kama law iddaa mudda'in, asema ni kama vile kudai mwenye kudai dhalika hilo fil Abbasi wa Jaafar wa Aqil, yani kama mtu aliyokuwa na shaka ya Uislamu wa Jaafar, Aqil. Ya Ibn Taymiyyah, ya munafiq, kwa nini wewe yani kila kitu, kwa nini wewe mishale yote uelekeza katika Baitu Nubuwa peke yake? Kwa nini usingesema kama yeshuku fi islami fulani wa alani? Kwa nini kama yeshuku fi islami Abbas wa Jaafar wa Aqil? Kwa nini? Una shida gani wewe na Baitu Nubuwa? Subhanallah. Asema fi Abi Bakar wa Umar wa Uthman, ni kama mtu mwenye shaka Uislamu Bakar na Umar na Uthman. Angalia maneno hatari. Asema wakama law iddaa, asema mwenye kuwa na shaka Uislamu wa Muawiya, angalia anavyomtetea. Asema ni kama mtu aliodai anna al-Hasana wal-Husaina laysa walada Ali ibn Abi Talib. Subhanallah. Asema yani mtu kuwa na shaka na Uislamu wa Muawiya ni kama mtu mwenye kusema wa Hasan na Husaini sio watoto wa Ali ibn Abi Talib, innama huma aulad Suleiman al-Farisi. Asema ni kama mtu kusema Hasan na Husaini watoto wa Salman al-Farisi. Yani hapa Muislamu yoyote ambaye kwamba mwenye Uislamu sahihi utajiuliza kwa nini mantiki kama hii ya kufanya mukarana huku kwa Hasan na Hussein, sijui ni kama mtu mwenye kusema hivi na Uislamu wa Muawiya kaful munafiqina, ambaye kwamba asha fi nifaqi ila mautihi, hakusilimu asasan wala hakuonja harufu ya Uislamu. Lakini angalia ufedhuli na maneno ya kifedhuli haya kwa mtu mwenye kuwa na shaka na Uislamu wa nani? Wa Muawiya bin Abi Sufyan, ambao kwamba faala al-afa'il ba'da mauti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naudu ila Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo tushaona Yeye Uislamu wa Imamu Ali bin Abi Talib bado mpaka sasa hajakubali. Angaa Ibn Taymiyyah ni mtu mjanja sana sana, yahitaji mtu aliopekua vitabu vyake hasa hasa kama sisi ndio aweze kumwelewa. Maana hapa yani hung'ata na kupuliza kama panya vile. Hapa utamuona yomsifu, yojidhirisha kumsifu, alafu sehemu ya mbele anambomoa, anamshusha, anamgaragaza, ili baada yake ukija kumkamata huku asema lakini sikuna sehemu fulani nimemsifu. Ukija kumkamata huku asema lakini sikuna sehemu fulani nimesema hivi. Kwa hivyo haya mambo lazima watu waelewe, na hawezi kuelewa isipokuwa ni ulama. Ama haulai sufaha hamqa alwahabia alladhina ittakhadhuhu ilahan min duni llah, hawezi kufahamu kwa sababu jamaa hawa salafia ittakhadhu ibn Taymiyata ilahan ya'budunahu min duni llah, huyu ni muqaddas kwao, ni kama Mungu huyu wanamwabudu. Ndio manake kila kilma wewe utachokizungumza kuhusu Ibn Taymiyyah lazima watafute makhraj. Tulikuja tukazungumza maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya ambayo kwamba alisema kwamba Ibn Taymiyyah alijua yaliyoko katika Lauhul Mahfudh. Wakaja wakasema wakaja sijui pale alipozungumza kuhusu vita vya Wamongoli wale kwamba watashindwa na nini, watu walipomkithirisha maneno akasema Mungu akashaandika katika Lauhul Mahfudh. Tukamwambia, tukauliza sisi Lauhul Mahfudh aliona leo kwa ndani yake, akasema hii ni katika firasa za Ibn Taymiyyah, ni katika firasa za Ibn Taymiyyah. Lakini akija Busiri akasema fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, mushriki kafir. Mtume kujua kusema mtume anajua leo katika Lauhul Mahfudh ni shirki, ni kufur. Lakini kusema Ibn Taymiyyah ajua katika Lauhul Mahfudh yaliyoko ndani yake, hiyo ni firasa. Alkailu bimikyalain. Wacha tunukuu maneno mengine maovu zaidi ambayo kwamba rubama ndugu yangu waweza kukinai kuhusu dhalalati na kufriyati za huyu binadamu. Tunarudi katika mujalladi wa saba. Tunarudi katika mujalladi wa saba katika hii Minhaju Sunna, mujalladi wa saba Minhaju Sunna, asema akizungumzia al-Imam Ibn al-Mutahhar, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, kwamba wale ambao kwamba wenye imani na wenye kutenda matendo mazuri Mwenyezi Mungu atawapa mahaba. Basi akazungumza kuthibitisha fadhila katika fadhail za al-Imam Ali ibn Abi Talib. Maana hiki kitabu Ibn Taymiyyah lengo lake yani ni kila fadhila katika fadhail za al-Imam Ali ibn Abi Talib ataka kuziangusha. Asema Arabi'u Ibn Taymiyyah, sasa haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah al-mal'un al-khabith, asema arabi'u, wajhi wanne, yani kuradi maneno ya al-Imam Ibn al-Mutahhar, asema anna Allaha qad akhbara annahu sayaj'alu lilladhina amanu wa amilu salihati wudda, ni kwamba Mwenyezi Mungu alieleza kwamba atajalia mahaba kwa wale wenye imani na wenye matendo mazuri. Wa hadha wa'dun minhu sadiqun, na hii ni ahadi kutoka Mwenyezi Mungu ya kweli. Wa ma'lumun, na yafahamika, anna Allah, ya kwa Mwenyezi Mungu, qad ja'ala lisahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslimin, hakika Mwenyezi Mungu alijalia mahaba katika moyo kila Muislamu, la siyama alkhulafa radhiyallahu anhum, hasa hasa khulafa. Taban sijui haya Ibn Taymiyyah ameyapata wapi, amenukulu wapi, taban hatuko huko. La siyama Abu Bakar wa Umar, hasa hasa Abu Bakar na Umar. Fa inna ammata as-sahabati wat-tabi'ina, hakika masahaba wingi na tabi'ina, kanu yawaddunahum, walikuwa wakiwapenda hawa wawili, wa kanu khaira al-qurun, na hawa walikuwa ndio karne bora. Kisha undhuru ila nifaq, angalieni unafiki huu katika ubora wake. Kisha akasema Ibn Taymiyyah, walam yakun kadhalika Ali, wala hakuwa hivyo Ali. Walam yakun kadhalika Ali, Ali hakuwa hivyo. Yani Ali hakuwa ni katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mahaba kwa waumini kwa upenda wao. Kwa maana hiyo mantikia nini? Lam yakun min alladhina amanu wa amilu salihati. Siku kashatwambia kwamba fahal yakunu islamu Ali mukhrijan lahu min al-kufr fihi nizaa. Tushaona? Sasa hapa ndio tuthibitishie walam yakun kadhalika Ali, sema Ali hakuwa hivyo. Allahumma inna nabrau ilayka min kalami Ibn Taymiyyah. Akasema Walam yakun kadhalika Ali fa inna kathiran min as-sahabati wat-tabi'in, hakika masahaba wingi na tabi'ina wingi, kanu yubghidhunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Kanu yubghidhunahu, walikuwa wakimchukia Imamu Ali, wayasubbunahu, na wakimtukana, wayuqatilunahu, na wakimpiga vita. Masahaba wingi na tabi'ina wingi walikuwa wakifanya nini? Wakimchukia na wakimtukana. Oh, hapo umetupa maalumati mapya. Kumbe tabiina ndio watu wa mwanzo kutukana na masahaba. Kumbe masahaba ndio walikuwa watukanaji wakubwa. Sasa kwa nini mwatuhumu watu fulani kuwatukana masahaba? Kumbe hao masahaba ndio watu wasiokuwa na adabu nambari 1 na watu nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mwatuhumu watu wengine kutukana? Kumbe hawa tabiina ambao kwamba munawatukuza ndio walikuwa mstari wa mbele kuwatukana masahaba, wayuqatilunahu, na kupigana naye. Na tofahamu kwamba la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiq. Kwa hivyo haya ni maneno hatari sana ambayo kwamba yatupa shaka na Uislamu na imani ya masahaba wengi kulingana na maneno ya Ibn Taymiyyah. Taban tuachane na hayo. Wa Abu Bakar wa Umar, lakini Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma qad abghadahuma wa sabbahuma ar-Rafidha wan-Nasiriyya wal-Ghaliya wal-Ismailiyya. Asema lakini hawa waliowachukua Abu Bakar na Umar ni hawa Rawafidha na Asiria, watu wenye ghului, Ismailia na mfano wake. Kisha akaendelea na maneno ambayo kwamba ni maneno machafu tu kama hivi mwanzo, lakini ataka kutuambia kwamba Abu Bakar alichukiwa na watu waovu, lakini Ali alichukiwa na watu wema. Kwa hivyo kama alichukiwa na watu wema, lazima atakuwa ni mwovu na Uislamu wake utakuwa una matatizo. Ndhuru ila hadha an-nifaq al-amiqi fi Ibn Taymiyyah al-khabith al-mal'un alayhi la'ainu llahi tatra ila yaumiddin. Sasa tunapokuja tukaeleza haya, wasije watu wakatutuhumu kwamba wewe wamchukia Ibn Taymiyyah na kadha. Na Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hiki ana ghuluu nyingi sana ambazo kwamba hata ulamai wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wamethibitisha. Asema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Lisanul Mizan, chapa ya Al-Allama Abdul Fattah Abu Ghudda, mujallad wa 8 sahifa ya 551, akimzungumzia Ibn Taymiyyah asema radda fi raddihi ala ibn al-Mutahhar al-Hilli. Asema Ibn Taymiyyah alimraddi Ibn al-Mutahhar al-Hilli kathiran, radda aliraddi, yani Ibn Taymiyyah aliziradi, alizikataa fi raddihi ala ibn al-Mutahhar al-Hilli, katika ile raddi yake ambayo kwamba alimraddi Ibn al-Mutahhar al-Hilli kathiran min al-ahadith al-jiyad. Asema katika ile raddi yake, yani hii Minhaju Sunna, ameradi hadithi nyingi nzuri, alati ambayo kwamba lam yastahdhir halata tasnifi, hakuhudhurisha wakati alipokuwa akichunga hiki kitabu chake, madhanaha, hakihudhurisha vile vitabu ambavyo kwamba hizo hadithi ziko. Walazima minhu walazima min mubalaghatihi litauhini kalami rafidhi, na ikamlazimu kutokamana na kuzidi kwake kupituka mipaka kuradi maneno ya Rafidhi, yani amkusudia alimamu Ibn Mutahhar al-Hilli al-Ifla. Hilo lilimpelekea kwenda ahyanan, mara nyingi, ila tanqisi Ali, kufanya nini? Kumshushia daraja alimamu Ali ibn Abi Talib. Yani al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani asema Ibn Taymiyyah laanatullahi alayhi katika kitabu chake Minhaju Sunna hiki, kulingana na kutaka kwake, pupa yake kubwa ya kuradi maneno ya alimamu Ibn Mutahhar limpelekea hilo kumshusha cheo alimamu Ali ibn Abi Talib, na hilo utaliona wazi. Utashangaa ukitoa hadithi mathalan ana madinatul ilmi aliyun babuha, Ibn Taymiyyah kwamba la, hii ni batil, hii ni maudhuni. Lakini tukija kwa maimamu kama alimamu Ibn Ma'in kutamesahihisha hadithi na maima wengine wamesema imefika katika daraja ya tawatur, lakini lengo lake ni tanqisul Imam Ali ibn Abi Talib kama vile alivyosema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Hata tukamilisha maudhui yetu katika mujalladi huu wa 4, Mujalladi wa 4 katika hii ni Minhaju Sunna ya Ibn Taymiyyah, kimzungumzia pia kwa vibaya sana al-Imam Ali ibn Abi Talib, asema kwamba thumma yuqalu lihaulai rafidha, kisha tutawaambia hawa rawafidh, law qalat lakum nawasib, lau nawasib watasema. Yani hawa nawasibu ni kina nani? Angalia ujanja Ibn Taymiyyah, yani haya ni maneno yake mwenyewe, lakini ayasema bilisani nawasib. Nawasib hao ni kina nani zaidi yako wewe? Asema lau nawasibu atawaambia, yani lau mimi Ibn Taymiyyah nitawaambia, ndio maana yake. Aliyun qad istahalla dimaa almuslimin, Ali alihalalisha damu za Waislamu. Waqatalahum bighairi amri, waqatalahum, na akawapiga vita, bighairi amri llahi wa rasulihi, pasi na amri ya Mungu na Mtume, ala riyasatihi, kwa sababu ya uongozi wake tu. Waqad qala an-nabii, na hakika Mtume alisema, sibabu almuslimi fusuqun, kumtukana muislamu ni ufasiq, wa qitalu kufrun, na kupigana naye ni ukafiri. Waqala, pia Mtume akasema, la tarji'u ba'di, msirejee baadangu, kufaran, makafiri, yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, wapiga baadhi yenu shingo za baadhi nyingine, yani mauana wenyewe kwa wenyewe. Fayakunu aliyu kafiran lidhalik. Kwa hivyo asema, kwa hivyo kulingana na riwaya hizo Ali atakuwa ni kafiri. Yani yeye bado ana lazima tu amkufurishe Imamu Ali. Asema kwa hivyo kulingana na hoja hiyo Ali atakuwa ni kafir. Angalia hapa maneno hatari sasa ambapo nataka ni watanabaisha ndugu zangu. Asema lam takun hujjatukum aqwa min hujjatihim. Asema hujja yenu nyinyi mashia haitokuwa na nguvu kuliko hujja ya Nawasib. Allahu Akbar. Yani kwa hivyo hapa ataka kutuambia kwamba kwa hii yani hizi maneno alizoziundaunda hapa ataka kutuambia kwamba maneno haya Nawasib kwamba Ali ibn Abi Talib alikuwa ni kafiri yatakuwa na nguvu kuliko maneno ya Shia. Lianna alahadith allati ihtaju biha sahih, kwa sababu hadithi walizotolea hujja ni sahihi. Hasa ataka tuambie Nawasib hawa ni nani? Hakuwataja. Hizi zote ni mbinu za Ibn Taymiyyah kutaka kuwatukana Ahlul Bait kama alivyosema Ibn Hajar, lakini kwa njia ya murawagha, ujanja ujanja. Lakini sisi tuyafahamu haya. Asema wa aidan fayaqulun, pia Nawasib watasema qatlu nufusi fasadun. Lakini hapa hapa kabla hatujaendelea, kwamba kusema eti hujja ya Nawasib kwamba ati Imamu Ali bin Abi Talib alipigana na Waislamu pasi na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, huu ni urongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, kundi ambalo kwamba liloasi lazima lipigwe vita mpaka lirejee katika amri ya Mwenyezi Mungu. Pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kama Alimamu Ali bin Abi Talib alivyopokea kwamba amesema umirtu biqitali nakithina walqasitina walmariqin, niliamrishwa mimi nipigane na watu wenye ambao kwamba watatoka katika dini, nimliamrisha na watu ambao kwamba watakaovunja misingi ya dini na kadha, niliamrishwa nipigane nao. Hadithi ambayo kwamba ni hasani hii, maana yake hasan katika aqsam za hadithi sahih, hasanahu al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani fi kitabihi Talkhis al-Habir, amesema hadithi ni hasan. Sasa vipi Ibn Taymiyyah aje useme kwamba Imam Ali alipigana na kina Muawiya pasi na amri ya Mungu na mtume wake, na useme kwamba hiyo ni hujja aqwa, kuonyesha kwamba hadha al-insanu kana jahilan. Kisha asema qatlu nufusi fasadun, asema pia Nawasib waweza kuambia kuua nafsi ni ufisadi. Faman qatala nufusa ala ta'atihi, basi mwenye kuua nafsi juu ya watu wamtii tu, kana murida liluluwi fil ardi wal fasad, huyo atakuwa ataka ukubwa katika ardhi na ataka ufisadi huyo. Wa hadha halu Firaun, a'udhu billah. Asema hiyo ndo hali ya Firaun. Angalia anavyomfanyia muqarana al-Imam Ali bin Abi Talib na Firaun alayhi lana. Hadha al-insan, kumlani Ibn Taymiyyah ni dini kwetu, kumlani Ibn Taymiyyah ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kulingana na mambo kama haya. Unajua hunaka farqun baina sabbi wal la'n, kuna tofauti baina ya kutukana na kulaani. Kutukana si katika akhlaqi za Waislamu, lakini kulaani ni amrun ilahi, ni amri ya Mungu. Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Ukitaka kutuambia kwamba kulaani ni kutukana, basi wa kwanza alotukana nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sah. Kisha asema wallahu ta'ala yakulu, Mwenyezi Mungu asema tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Kwa Mwenyezi Mungu amesema nyumba ya akhira Pepo zile amezijalia kwa watu ambao kwamba hawataki ukubwa katika ardhi wala ufisadi na mwisho mema na wacha Mungu. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema faman arada al-uluwa fil ardi wal fasad, mwenye kutaka ukubwa katika ardhi na ufisadi, lam yakun min ahli saadati fil akhirah, hatakuwa ni katika watu watukufu akhira. Walaysa hadha kaqitali siddiqi lilmurtaddina walimani'i zaka. Asema na kupigana huku kwa alimamu Ali bin Abi Talib na wale kina Muawiya si kama kupigana kwa Sayyidina Abu Bakar na murtadina na waliotoa zaka. Asema fa inna siddiqa inma qatalahum ala ta'ati llahi wa rasulih. Sema Abubakar alipigana kwa sababu wamtii Mungu na mtume wake, la ala ta'ati, hakupigana nao kwa sababu ili wamtii. Na taban hadha, hii ni kinyume kabisa. Fa inna zakata fardhun alayhim, zaka ni fardhi juu yao. Faqatalahum ala aliqrari biha, alipigana nao ili wakubali kuwa zaka ni fardhi, wala daiha, wakubali kutoa. Bikhilafi man qatala liyutaa huwa, asema hii ni kinyume kabisa na yule aliopigana ili yeye atuiwe. Yani ataka kutuambia kwamba alimamu Ali bin Abi Talib kupigana na yale makundi ambayo kwamba ya makhawarij kina Muawiya na wengine, asema hakupigana kwa ajili ya toa ya Mungu na mtume, alipigana ili atuiwe yeye. Taban hadha kulluhu kufru wa shirk. Thumma yati insanun ghabiyun khabithun wa yaqul anta tukaffiru shaykh alislam. Ayu shaykhin hadha? Hadha alinsan mal'unun khabith. Wallahi Mwenyezi Mungu amrahamu al-Allama Abu Bakar al-Mashhur al-Adani, ambaye kwamba aliandika kitabu hiki akakipa unwani ya Ahlul Baiti taifatun mamduhatun bil alsuni wal aqlami mabghudhatun fil muamalat wal ahkam. Hiki kitabu ambacho kwamba alikiandika mmoja katika wanazuoni wetu wakubwa Ahlus Sunna, kwamba Ahlul Baiti ni kundi ambalo kwamba mamduha, linasifiwa na kupendwa bil alsuni wal aqlam, katika ndimi na kalamu. Sisi tuwapenda Ahlul Bait bwana, sisi ndo mstari wa mbele kuwapenda Ahlul Bait, lakini mabghudhatun fil muamalat wal ahkam, lachukiwa sana kundi hilo katika miamala na hukumu. Kwa sababu wewe ikiwa wampenda Ahlul Bait, kwa nini humfuati sasa? Ahlul Bait wampenda katika ndimi tu, lakini katika miamala Ahlul Bait hakuna watu wanaochukiwa. Ndio wingi katika Ahlus Sunna wetu, ndugu zetu Ahlus Sunna tu wengi wasema tumpenda Ali, tumpenda Ahlul Bait, lakini ukija katika muamala kwamba bwana hii Ahlul Bait wasema hivyo, wewe Shia, wewe kadha, nyinyi sio mwapenda Ahlul Bait, kwa nini ni katika ndimi tu, lakini katika ahkami na muamalati hamutaki? Ndio haya maneno ya al-Allama yanasadikika katika waqi ambao kwamba tunaoishi, waqi ambao kwamba ni hatari. Vipi wewe utasema waopenda Ahlul Baiti kisha hapo hapo maadui zao ambao kwamba waliandika majitabu haya mamujalladati kwa sababu ya kuwatukana, pia wafanya nini? Wawapenda. Haiwezi kukutana imani na nifaki katika moyo mmoja. Ima uwe wapenda Ahlul Baiti utawachukia hawa, ima utakuwa unawapenda hawa bila shaka wala raibu unawachukia Ahlul Baiti. Kwa hivyo akija mtu ambaye kwamba ajinasibisha na tariqa au akija ni muwahabi au nani amsifie Ibn Taymiyyah na kadha na kadha, sisi wote tutaweka katika dustbin moja tu, uwe mtu wa tariqa uwe muwahabi uwe nani, ukija umtetee Ibn Taymiyyah na hali yake ni hii, sisi hatutoangalia utariqa wake wala nini wako, tutakutia katika dustbin tu, kwa sababu sisi katika kuwatetea Ahlul Bait na katika kusimama na Ahlul Bait hatuwezi kumtanguliza yoyote katika Ahlul Bait, vyovyote awavyo, uridhike ukasirike, utajua mwenyewe. Kwa hivyo haya ndio manhaji yetu, hatutoacha kumradi huyu mtu Ibn Taymiyyah mpaka pale pumzi zetu za mwisho zitapokatika kabisa. Lakini kuwatetea Ahlul Bait dhidi ya hawa, wallahi hatuwezi kuacha. Allahu yaqulu al-haqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.